Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna tatizo la msingi katika nchi yetu, na kama ile hatujakabiliana nalo tutapata matatizo katika mambo mengi. Tatizo kubwa ni usimamizi, kwa sababu inapofikia hali mpaka watu wanapoteza roho, na sisi tunaona ni jambo la kawaida tu. Mtu anasema waliokufa si Wamasai, si wamepeleka ng'ombe kusudi. Sasa no, hivi ni vitu ambavyo tunahitaji kuvisimamia. Wanauawa wakulima, mtu anasema sasa si wanafanya zogo wenyewe. Haiwezekani, lazima serikali ichukue nafasi yake ya kuprotect maisha ya watu. Na huwezi kuprotect maisha ya watu bila ya kuwa na utaratibu. Ardhi ni kweli ni mali ya Watanzania wote, lakini si katika ujumla wake, ati ni katika sehemu ambayo mtu kapewa kaambiwa hii ni yako. Sasa kama hukupima ardhi ukampa mtu, matokeo yake unamfanya awe katika hali ya hatari, kumbe ungeweza kumsaidia. Tunaiomba serikali zoezi hili la kupima ardhi na kuwamilikisha watu lifanywe kwa haraka, kwa sababu jambo hili limewezekana katika nchi nyingi duniani. Ni kweli nchi yetu ni kubwa, lakini si kubwa sana ya kuwa hilo haliwezekani. Tatizo ni usimamizi tu. Na mimi nasema vitu viwili vinatuumiza sana. Kwanza ni kupuuza, yani mtu anaona it's laissez faire, wacha iende tu. Lakini la pili, na ambao ni syndrome mbaya sana, ni rushwa. Hii rushwa imefika pahala mpaka sasa kila mtu anaona mie naweza kuchukua rushwa nikaachia jambo hili likaharibika, wala hakuna mtu wa kunigusa. Na bahati nzuri tuna vyombo vingi tulivyoviunda vinalalamikia juu ya jambo hili, lakini ukitizama katika uhalisi wa mambo bado rushwa ni tatizo kubwa, hasa katika maeneo haya ya ardhi. Mwenyekiti, serikali lazima ilinde watu. Kama haikulinda watu, watu watakuwa katika hatari kubwa. Mfano, hii kamati moja katika kazi yake ilitakiwa pia iangalie wawekezaji. Wawekezaji wamepewa ardhi, na ile ardhi maana yake waitumie, na wengi wao wanaitumia kwa kilimo. Mambo mawili: ukitumia ardhi kwa kilimo, maana yake lazima upate pesa ya kuendeleza ardhi hiyo. Pesa hizo wengi wa wanyonge hawa Watanzania wenzetu hawa waliowekeza wanachukua mabenki, analima, it's a risk. Mara nyingine anakosa mvua, anakosa mambo chungu mzima, it's a risk, lakini anachukua bank mkopo ili aweze kufanya lile ambalo alilikusudia kwa kutafuta ile ardhi aliyopewa.